Agosti 22 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa KidaniStars, tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Risasi Mchanganyiko. Katika ukurasa wa mbele limeandika mgogoro wa rambi rambi, mke asusia 40 ya majuto, azungumzia fedha zilizotolewa na JPM zilivyozua tafrani. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Ukweli gari la Ikulu ya Kenya kuibwa kukamatwa Kilimanjaro. Habari pia inasomeka hiyo. Lakini diwani afariki dunia, wawili wajiuzulu. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Risasi. Serikali yatoa tamko mlipuko wa Ebola. Habari pia utaisoma katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Tuliache gazeti la Risasi tugeukie kunako gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele limeandika nani anasema kweli kati ya NEC na Chadema? Ni kuhusu utata wa urejeshaji fomu za mgombea ubunge Rogwe vijijini. Chadema eleza ilivyopigwa chenga NEC nayo yaigeuzia kibao. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4. Amri ya Lugola kwa kigogo NIDA yazua utata wa kisheria. Dr. Ndugulile azionya hospitali zinazozuia maiti. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Mufti wa Uganda washutumu polisi kuua kuwapiga watu. Habari katika ukurasa 29. Familia iliyosusa mwili Moncho aliyemalizana na Muhimbili bado polisi. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Na mtukuzo katika ukurasa wa michezo gazeti la Mwananchi limeandika ligi kuu yaanza na machungu ya wadhamini, Serengeti Boys ya Itania haiachi kitu kabisa. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika DC Matatani adaiwa kutuma mgambo polisi kufyeka mazao shambani. Habari utaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Waziri Lugola amuru vigogo NIDA kukamatwa. Habari utaisoma katika ukurasa wa pili. Muhimbili kupandikiza figo watu 20 kila mwezi. Habari utaisoma katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Wahamiaji wazidi kung'ang'ania pasi ya mkurugenzi Twaweza. Habari pia inasomeka hiyo. Tugeuze katika ukurasa wa michezo gazeti la Nipashe limeandika dakika 68,400 mwali ligi kuu bara zaanza, kivumbi kila kona, kuiona Simba Taifa usiku buku tatu, Okwi fiti. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Mourinho atafukuzwa kabla ya Christmas. Habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mtanzania limeandika Kangi ya agiza kigogo NIDA akamatwe, Jackie Gotham wafanyakazi nao kutiwa mbaroni. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Dada wa Rais Magufuli azikwa Chato. Habari ipo katika ukurasa wa 4 pia. Lakini NEC inasema hatujapokea malalamiko Chadema. Habari katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika kivumbi ligi kuu Tanzania bara kuanza leo, Drake amchokoza Kanye West. Habari pia inasomeka hiyo. Lakini Amunike Ita 25 Taifa Stars. Habari pia utaisoma katika gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako gazeti la Tanzania Daima limeandika mshirika wa Membe mbaroni ahusishwa na ufisadi wa bilioni 2.8 NIDA. Habari inaisoma katika ukurasa wa 5. Chadema ya kataa bao la mkono. Habari katika ukurasa wa 4. Marais wanne wapanda Dreamliner ndani ya siku 4. Habari katika ukurasa wa 3. CCM itawapa pumziko lenye furaha wangapi? Ukurasa wa 14. Makala hiyo utakuwa unaisoma katika gazeti hili la Tanzania Daima. Hatma ya Mbowe na wenzake kesho. Habari pia utaisoma hiyo katika gazeti la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika mitambo imewashwa TPL, serikali Simba kuendelea kumkosa Chama leo, Yanga na Makambo kesho. Katika ukurasa 23 gazeti hili la Tanzania Daima, habari hiyo utakuwa unaisoma. Serengeti Boys hawapoi hawapoi katika ukurasa 23. Silaha za Amunike Stars hizi hapa, habari pia unaisoma katika gazeti hili la Tanzania Daima michezo. Mtazamaji wa KidaniStars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao umekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya KidaniStars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya KidaniStars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.